Wachezaji wawili, kamanda, huyo Ture, by the way yule Ture naye naona kama ni mtu mzima ama ni uwalaza tu unataka kuongea.
Sheikh Ture. Miaka 29.
Ah, ni 29, eh? Sawa, lakini kuna Zakwani. Sio?
Na Kangwanda.
Ah, huyo Zakwani bwana anaonekana anaweza kuwa ni hatari, lakini akawa machachari sana. Nilikuwa najaribu kumuona navyo step zake anavyofanya, lakini final product yake kwamba sasa timu inufaike, timu imeshafungwa, sioni, lakini mbwembwe nyingi nini, mpira mguuni sana. Yule Ture kuna tapping moja alifanya, kipa akausave. Brother, yule jamaa kwa alivyo, kama watu watakuwa wanamlisha mipira kwenye penalty area, yule mtu ni hatari sana.
Na jana kuna mtu nilikuwa nazungumza naye.
Ndio.
Nikasema nikitazama hii Yanga hii, I think bado kuna kitu ambacho wanakikosa.
Ndio.
Bado Yanga wanahitaji kupata prolific number 10. Mtu anaweza kaniambia nafasi zinaweza zikatengenezwa kutoka eneo lolote la uwanja, nakubaliana naye. Fullback anaweza ka create nafasi, winga anaweza ku create nafasi, hata beki anaweza ku create nafasi kwa kupiga mpira mrefu na ukafika kwenye box goli likafungwa. Lakini pointi ya msingi ya ubunifu mara nyingi sana imelala kwenye miguu ya namba 10. Na mwalimu jana bado ametuonesha Okello atatumika kama invited winger badala ya namba 10. So naamini Yanga wamesajili wachezaji wengi wazuri kwenye kila position, lakini bado wanahitaji kupata prolific number 10 kwenye timu yao.
Na Okello si anatengeneza nafasi jamani.
Nafikiri Juma, kwa kwenye hilo eneo
No.
Ndio.
ni kweli kuna namna unabidi uwe na kiungo mshambuliaji kutokea katikati ambaye atakupa ubunifu, lakini ikitokea unamkosa kiungo wa namna hiyo bado sio mwisho wa maisha. Maisha lazima yaendelee na lazima utafute alternative ambayo itakusaidia wewe kutengeneza hizo nafasi. Kuna timu zimewahi tumeweza shuhudia hazina viungo hao ambao sisi huwa tunawazungumzia. Liverpool ya Klopp kwenye midfield
Lakini ilikuwa na Trent.
Lakini in spite of that,
Of course, na ndio maana
Ambaye
namba 10 wao alikuwa Firmino.
Ambaye false nine.
Sawa.
No,
Sawa.
Yes.
yani basically false nine namba 10.
Na maana nasemaje?
Yes, yeah, for sure. Na ndio maana ukimuuliza Mane ukimuuliza, niliona interview yake anasema mchezaji gani ambaye umewahi kucheza naye huwezi kumsahau na una appreciate.
Na ukiangalia
Alisema Bobby Firmino.
Na ndio maana ukiitazama ile Liverpool, licha ya uwepo wa Firmino kwenye timu, nenda kaangalia mchango wa wale fullbacks wote wawili, Robertson pamoja na Trent, mchango wao ni mkubwa.
Yeah,
Kwa kuna muda ya timu inaweza isi
sasa ukizungumza kwa hivyo, kila mtu kwenye timu anakuwa na mchango, lakini cheat code kubwa kwenye kutengeneza nafasi kwa upande wa Liverpool ilikuwa ni hawa watu watatu in equal measurements.
Yeah.
Firmino kwa kile alichokuwa anakifanya in terms of positioning, kuwaruhusu Sadio Mane na Mo Salah ambao ni scoring wingers kuingia kwenye nafasi ambayo yeye alikuwa anaioccupy, na occupation yake ni kwamba movement zake always zilikuwa zinapunguza attention kwa hawa watu wawili.
Na Mo Salah kuingia ndani.
Kwa hiyo walikuwa wanafunga magoli mengi kwa ajili hiyo.
Sasa
Kwa hiyo he was basically the number 10 kwa sababu alikuwa na touch nyingi nje ya 18, lakini pia alikuwa na pasi nyingi za kuwapa wenzie kuliko alizokuwa anampa yeye.
ukitazama labda nije kwenye hoja yangu ya msingi kwa Young Africans, binafsi naamini kwamba wale wingers kama Juma ulichokisema kwa Zakwani, viungo washambuliaji kutokea pembeni, lakini wale fullbacks wote wawili kushoto na kulia, kwa ambao watakuwa wanapata nafasi kuelekea msimu ujao, wanatakiwa kuongeza ubunifu sana, kwa sababu nilichokiona jana ni kwamba kuna ushirikiano mzuri ambao mwalimu anauhitaji kwenye maeneo ya pembeni kwa kudeliver crosses ama kupiga cutbacks. Na kitu kingine chanya ambacho mwalimu anatakiwa akifanye ni kujua utofauti wa washambuliaji aliokuwa nao. Yaani setup inaweza ikawa ni ile ile, lakini ikamfaa zaidi Shalulile na isikufaa wewe tu.
Mimi Juma,
Okay. Dakika moja malizia hapo kule.
Naomba nimalizie.
Moja malizia hapo, ndio.
Kwa mfano ukiangalia jana dakika ambazo alicheza Shalulile pamoja na Ture katika nyakati tofauti, Peter anaonekana kabisa ni aina ya mshambuliaji ambaye yeye anahitaji kuwa na watu ambao watapiga pass alafu yeye atakuwa anafanya movement kushambulia space inayopatikana nyuma ya mabeki wa timu pinzani.
Ture.
Lakini Ture yeye anaonekana ni specialist ambaye anaweza akashuka akapokea mpira akautunza alafu akasupply akaanza safari. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuwatumia watu wawili katika mazingira tofauti, na ndio maana wote wana jukumu la kufunga. Angalia setup ambayo ilitengenezwa kwenye goli la Shalulile ambayo ilitokea penalty, na angalia setup ambayo ilitokea kwenye attempt ya Ture.
Kwenye ile attempt ya Toure, Toure mwenyewe position yake kwa mara ya kwanza haikuwa kwenye box. Alikuwa ametoka ndani ya box kwenda kusupport mchezo. Kwa wakati hata Shaba anaipiga ile cross, na ndio maana Shaba alichukua zaidi ya sekunde 5 kumsubiri Toure afike kwenye eneo husika, na akafika, na utampongeza tu golikipa kwa sababu kwa mazingira mengine lile, yes.
Kusubiri. Na akafika. Sahihi. Ile tapping brother, kwa mtu striker kama mimi, ile ndo tapping yenyewe, hakuna kingine.
Unanielewa? Yes, kwa sababu alishachagua side na goalkeeper alitanua mguu akasave.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo unakuta timu zingine washambuliaji wanaumia kwa sababu setup ni moja. Sasa setup ikiwa moja inaweza kumfit mtu mwingine na mtu mwingine isimfit kwenye timu.
Unajua mimi nilikuwa nazungumzia eneo la namba 10 na maana yangu kubwa sana. Nimezungumza nafasi zinaweza kuwa created eneo lolote, pembeni, ma fullback, mawinga wanaweza ku create nafasi.
Ndio.
Lakini jana nimetazama mechi ya Yanga vipindi vyote viwili, nilikuwa naona Yanga wana lack mtu ambaye anaweza kupiga zile pasi za mauaji kwenye zoni ya 14 katikati ya kiwanja. Pembeni hamna shida, Yao alikuwa anapiga, Kazimoto alikuwa anapiga, Zimbwe naye alikuwa anapiga cross, lakini unazungumzia katikati ya kiwanja. Nikiwa ni namba 9,
Ambazo Okelo msimu uliopita kazipiga nyingi Hans, na tukampongeza hapa.
mimi kwa Okello naomba niwe mkweli. Alifanya vizuri kwa kipindi ambacho ameingia, amefunga magoli. Lakini mimi bado siwezi kumweka Okello kwenye level ya Azizi na Feitoto. Kwa maana ya creativity bado siwezi kumweka kwenye hiyo level.
Na
Creativity mnaongelea nini?
ubunifu au?
Naamini, yes, naamini Feitoto, yes,
Kuna ubunifu katika kutengeneza nafasi na katika kufunga.
Lakini hapo tunaongelea kutengeneza nafasi kwa sababu tayari wafungaji unao, na creativity ya kutengeneza nafasi Okello anayo ambayo alifunga
Feitoto, yes,
Na atengenezi tu na anafunga.
msimu uliopita, lakini na anafunga ndio.
anayo, lakini sio level ya Azizi na Feitoto.
Na wachezaji wapo wachache.
Of course.
Sio level ya Azizi na Feitoto.
Sasa leo hayupo.
Yani mtu unasikia?
Kuna kitu Magunga alikuwa anasema Hans kwamba okay, hayupo.
Nadhani mngenisikiliza.
Tunakusikiliza. Tunajaribu kuweka sawa ili utupe madini kwamba hakuna Aziz Ki hayupo.
Yes.
Faisal kumpata ni ngumu.
Pengine ni ngumu.
Una Okello ambaye amekuja kwenye dirisha dogo amefunga magoli 16.
Yupo na Okello. Yes.
Magoli 16 kwenye dirisha
Mchango
Unajua tunazungumza hivi kwa sababu dirisha bado halijafungwa.
dogo.
Sahihi.
Na Yanga wanatafuta namba 10. Yaani wao wenyewe wanajua wanatafuta namba 10.
Ndio. Okay.
You understand?
Ndio.
Mimi jana kuna muda nilikuwa namwangalia Toure jinsi ambavyo anakimbia. Ukiwa ni namba 9, tunakwambia waambie wenzako wakuwekee wapi mali.
Sahihi.
Katikati ya center back na full back kuna nafasi, katikati ya center back na center back kuna nafasi. As a namba 9 lazima uwe una attack zile nafasi, yale mashimo. Nikiwa na attack yale mashimo lazima niangalie position ya wale mabeki na nijiangalie mimi niko onside. Na kama niko onside nategemea pasi ije kwa wakati ambao mimi niko onside. Sio pasi inachelewa.
Niliona hata Shalulile kuna wakati kashaingia kanyosha mkono ili jambo lije, alafu ikadelay kumfikia.
Very sure. Very sure. Sasa pale ukiwa na mtu kama Stephane Aziz Ki, anajua timing na anajua namba 9 wangu natakiwa nimwekee wapi mpira. Hao watu watafunga sana magoli. Watafunga sana magoli. Pembeni kuna service, lakini katikati ya uwanja bado Yanga wanakosa huyo prolific number 10 ambaye
Wanahitaji kuwa kumpata.
Lakini pia
yes, na mimi naamini Yanga kama watakaza butu watampata mtu. Yes, kwa sababu I know wamezungumza na Feitoto.
lakini unajua Juma, kuna
I understand.
Lakini hili la Feitoto nalo leo nitalifungua leo. Hili la Feitoto leo kabla sijamaliza kipindi hapa.
Utalifungua?
si jana
Utaliweka wazi?
Leo natapika mimba ya kinyonga leo. Nao limenichosha.
huku watu wanamsubiri, lakini kule jana anacheza mechi ya kirafiki.
Si bado dirisha, si bado.
Dirisha siliko oni.
Hata ligi ingeanza angecheza hata mechi ya kwanza na
Tumpumzishe Faisal.
Hapana, hamna kumpumzisha.
leo nafungua, leo natapika. Leo natapika.